Vodacom, kazi ni kwako.
Mimi nawapongeza sana kwa kweli.
Ndio, ndio.
Bahati nzuri nimeshawashika majina yenu. Wewe ni Hudson, alafu mwingine anaitwa Baby, mwingine anaitwa Sam.
Ndio. Ndio.
Mnavyozungumzaga, mnavyotoa, mnapochambuaga magazeti yenu hapo, mna aina yake ya tofauti kwa kweli, it's really very impressive.
Ndio. Tunashukuru sana mheshimiwa.
Nimeamua kuwapigia kuwapongeza. Mimi ni shabiki wenu mzuri kweli.
Asante, hongera
Asante sana mheshimiwa.
Lakini bahati nzuri pia wote wazuri. Kwa hiyo Sam unanifurahishaga, usione.
Asante sana mheshimiwa.
Na huyo baby.
Mheshimiwa, kuna jambo moja labda pia tunaweza tukauliza hapo hapo kama unaweza kutusaidia kwa
Haya, uliza tu.
Tumekuwa na kampeni ya kuweza kuwataarifu Watanzania kuhusiana na fursa 10 ambazo wakizitumia, wakiweka nguvu katika hizo, naweza tukafika mbali sana kama nchi, lakini pia kusaidia serikali kuweza kupiga hatua za kiuchumi na maendeleo. Lakini kumekuwa na
Nilikuwa niliangalia na mlimkaribisha
Naam.
Haya fursa 10 ninyi mlitoa kwa wanawake tu, wanaume hamkuwapa zawadi siku hiyo.
Kwa sababu ya mwanamke tukimwezesha na kwa sababu ya kuelekea kwenye 50-50 uwakilishi, basi kwa tukianza kumtengeneza vizuri mwanamke tunaweza tukafika mahali pazuri zaidi.
Basi mimi nawapongeza sana. Huyu hapa mke wangu awasalimu na yeye. Na yeye ni shabiki wenu. Haya.
Malkia wa nguvu Mama Janet Magufuli. Shikamoo mama.
Habari zenu jamani, marahaba.
Habari za asubuhi mama.
Nzuri.
Tumefurahi kuzungumza na wewe mama, na tumefurahi sana.
Yana sisi watu nafurahi sana, watu nawashabikia sana.
Asante, asante.
Asante sana mama.
Asanteni jamani.
Kazi njema.
Haya, asanteni jamani. Yaani mnatupa faraja, huwa tunacheka sana na mzee wangu hapa.
Tunashukuru tena sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante mama.
Tunakutakia kila la heri mama.
Asante, mbarikiwe sana, tunawapenda sana.
Asante sana.
Na wewe pia mama ubarikiwe wewe na mkuu wa nchi.
Haya, huyo hapa mzee.
Haya, asante.
Sasa siku nyingine ninyi kila mmoja aje na mke wake na mume zenu hapo.
Haya, asante.
Mke wake, baby aje na mume wake, na wewe Hedi saa moja na mke wako hapo. Siku nyingine mwakaribishe hapo.
Asante, ni wazo zuri sana.
Haya, asanteni, Mungu awabariki sana.
Asante mheshimiwa, tunakutakia kazi njema, tunakutakia uongozi mwema. Tunashukuru sana kwa juhudi zako na tunaamini kwa pamoja tutaenda pazuri.
Surprise!
What a surprise!
That's a big surprise ever.